Atakapokufa mmoja wetu na kuingizwa kwenye mwanandani, maswali atakayekuja atakuwa ni man rabbuka waman nabiyuka wama dinuka wama qiblatuka wama ikhwanuka. Maswali yatakuja haya: wewe fulani bin fulani, man rabbuka, maisha yako duniani ulikuwa ukiishi kwa matarajio ya kumwabudu nani? Kama hukupita madrasa, hilo jibu utalipata wapi? Jibu hakuna. Utaulizwa mtume wako ni nani? Hukuwa na mpango naye, namna gani utamjibu kama kupita madrasa na ukaishi kwa maisha ya tabia aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo madodoso yatakuwepo kaburini, hautayajibu ikiwa kama maisha yako yatakuwa ni ya mpango huu. Madhal jua limetoka limezama, umepata dagaa wako umekula, umepata samaki wako umekula, umeshiba, umenyoosha kanzu yako, unatembea umependeza. Kwa mpango huo hata mbuzi wanakula, hata mbuzi wanazaa, hata mbuzi wanakufa kama tunavyokufa. Kwa hiyo sisi na wanyama tuna tofauti kubwa, lakini mazingira ya binadamu ya kawaida na mazingira ya mnyama hayatofautiani ila katika masuala ya ibada na masuala ya stara tu. Huwezi kukuta ng'ombe anakuja msikitini kuswali, itakuwa muujiza. Huwezi kumkuta ng'ombe anakwenda dukani kutafuta kitambaa ili ashone nguo, itakuwa ni muujiza. Haya mawili tunatofautiana. Kwa hiyo ninachokuombeni ndugu zangu Waislamu wenzangu, hii ni dhamana tuliyokubali kwa mikono miwili, na tuamini kwamba tutakuja kuulizwa kwa dhamana hii. Siku zinakwenda hazirudi. Angalia picha yako uliyopiga miaka 10 iliyopita na picha uliyopiga mwaka huu, uvilinganishe, viko sawa sawa? Miaka 10 iliyopita kama ni mama ulikuwa na miaka 25, bado mwili uko vizuri. Kama ni kijana bado mwili uko vizuri. Miaka 10 baadaye unaanza kuona ngozi za uso zinaanza kujikunja. Kama ni wanaume videvu vimesha